Tunaungana na familia kuwapa pole sana kwanza familia kwa msiba huu mzito wa ndugu yetu ambaye pia wote mnafahamu Mheshimiwa Ole Nasha alikuwa pia ni naibu waziri ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu akisaidiana na Mheshimiwa Mwambe kwenye majukumu ya sekta ya uwekezaji nchini. Kwa muda huu ambao ndo tumeanza sasa vikao vya pamoja. Jambo la kwanza, family imeomba ndugu yao azikwe siku ya Jumamosi na atazikwa kijijini kwake. Kwa hiyo hilo jambo ndani ya serikali tumelipokea na tumeanza na sisi kuzungumza ndani ya serikali. Tunaona kwamba halina shida, lakini bado tutakuwa na majadiliano pia na viongozi wetu. Ila familia imeomba hivyo na tayari serikali tumelipokea na wajumbe wote tuliokuwa tunashiriki kwenye kikao hiki tumekubaliana nao. Lakini jambo la pili tumekubaliana, siku ya Alhamisi tutafanya buriani ya kitaifa na viongozi wote ambao watapata fursa ya kumwaga. Shughuli hiyo itafanyika kesho kwenye viwanja vya Bunge. Tunaendelea na mawasiliano ya ndani na Mheshimiwa Spika, lakini vile vile na taasisi nyingine ikiwemo taasisi za dini kule ambako marehemu alikuwa anaabudu na kusali, lakini na viongozi wengine mbalimbali. Na kama ratiba yetu itakuwa imekwenda kama tulivyoizungumza kwenye kikao hiki cha asubuhi, tunafikiri kwamba shughuli hiyo itaanza mida ya saa 5 kwenye viwanja vya Bunge.
Tunafarijika na hili ambalo linaendelea na naamini kabisa tutaendelea kuwa pamoja mpaka tutakapokamilisha shughuli hii ya kumlaza ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tunawashukuru sana hasa Waziri wa Ofisi ya Rais Mheshimiwa Mhagama pamoja na mawaziri wengine, waziri wa uwekezaji ambao tulikuwa nao hapa leo. Wamefanya kazi kubwa sana na wameonyesha moyo mkubwa sana kutushirikisha katika hili swala ambalo limetutokea, ambalo ni swala kubwa katika familia, ni pengo kubwa katika wanandugu na hata wale ambao Mheshimiwa William Ole Nasha anawawakilisha. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa msiba huu na namna ambavyo tumeshirikishwa na kwa namna ambavyo mipangilio inaenda, tunaona kwamba tumeridhika na tunafurahia kile ambacho kinatokea katika utaratibu mzima wa kwenda kumlaza ndugu yetu.